Zaidi ya wanafunzi 3,000 wanakongamana hapa Mombasa kushiriki michezo mbalimbali ya muhula wa kwanza inayoandaliwa na shirikisho la michezo ya shule za sekondari la Brookside Kenya KSSSA katika chuo cha mafunzo ya elimu ya Shanzu. Michezo hiyo ambayo itaandaliwa kwa siku 6 inajumuisha washiriki kutoka shule za sekondari, shule za watoto wadogo na shule za msingi pamoja na taasisi za watu wenye ulemavu kutoka kote nchini ambao watashiriki michezo ya riadha, kuogelea, hoki, mpira wa mikono, mpira wa vikapu na michezo maalum kwa wanafunzi wenye ulemavu. Mkurugenzi wa uratibu katika idara ya elimu kitengo cha ukuzaji mitaala Nelson Sifuna amesisitiza kujitolea kwa serikali katika kukuza michezo kwa manufaa ya wanafunzi na taifa, kulingana na tangazo la Rais la mwaka 2023 la michezo yote kufadhiliwa na mfuko wa michezo.
This brings the total number of athletes who are in Mombasa today to about 3,500, excluding sports officials like referees, chaperones, team managers, among others. They will be competing in several games, including athletics, swimming, hockey, handball, basketball, and various special needs games. The main objectives of the Olympic-like model are primarily to bring together various levels of school sports in one city, foster synergy in resource mobilization, promote structured pathway for talent identification and development.
Katibu wa tawala katika idara ya elimu ya msingi Florence Amota amesema michezo hii inaleta umoja wa kitaifa, ujumuishaji wa rasilimali na ni sehemu ya mabadiliko yanayotekelezwa na wizara ili kupanua ushiriki miongoni mwa wanafunzi katika shughuli za co-curricular na kukuza malezi na maendelezo ya vipaji vyao.
This particular event is an Olympic model of convergence, which symbolizes the role of sports in fostering inclusivity, teamwork, and national unity. It is part of the restructuring the ministry is undertaking to broaden participation among learners in co-curricular activities and promote nurturing and development of their talents. It is also meant to enhance organization and management of school sports. The Ministry of Education and the government recognize that every child possesses unique potential and talent.
Wakati huo amedokeza kuwa akademi za vipaji zinajengwa kote nchini kutoa mafunzo maalum, mafunzo ya wataalamu na rasilimali muhimu ili kuhakikisha wanafunzi wanafanikiwa katika michezo na sanaa.
To this end, talent academies and centers in educational institutions are being established across the country. These academies will offer specialized training, expert coaching, and the necessary resources to students excelling in sports and arts.
Mdhamini mkuu wa michezo hiyo, kampuni ya Brookside Dairy Limited, imewekeza kima cha shilingi milioni 30 mwaka huu, huku meneja wa mawasiliano Wilson Okongo akikariri kujitolea kwa kampuni hiyo kukuza vipaji vya vijana kwa muda mrefu.
This year alone, as you already know, we pumped in a total sponsorship sum of 30 million shillings to support these games. Now, we are looking at continuity and sustainability as key facets of these games. Hatutaki hii talanta ambayo tutauona wiki hii mzima kutoka kwa wanafunzi wetu ididimia tu hapa kwenye Term 1 game. So we are working with all stakeholders, including the Ministry of Education, to see to it that there's continuity and we are able to sustain the talent of this youth.
Ali Vincent, Benvin TV.